Wa Uganda ni wengi kuliko Wateso wa Kenya. Waborana wa Ethiopia ni wengi kuliko Waborana wa Kenya. Leo hii na mimi nataka mtu anichallenge leo with facts. Tukifungua mipaka ya Ethiopia, wale Waborana wa Ethiopia wote waregister na vitambulisho yetu, wachukue kura yetu. Hakuna Mrendile atapata kiti. Hakuna mabingina wa Kabra, wa Burji, wa nini ambao watapata kiti yoyote. Watakuwa marginalized inside this country. Maana wale jamaa watakuwa wametoka kule wamekuja. Kitambulisho Kenya ni kama dhahabu. Wasomali wanatafuta vitambulisho Kenya wao kule kwao kule. This mimi nasema facts. Na mimi naambia ndugu yangu Haji, Director General wa NIS, baba yako alikuwa PC kama mimi Nakuru hapa Rift Valley was a PC. Yeye alikuwa anaambia Rais Moi ukweli, hakuwa anamuogopa. Kama kuna malalamiko ya rais, hapa sio vizuri, hapa sio vizuri, dunia ikakaa mzuri. Nyinyi kama mmepewa majukumu ya kuadvise president, msingojee sisi tuadvise president kwa mikutano ya hadhara, sio vizuri. Advise president kwa boardroom kwamba rais, hapa ni makosa, hapa ni makosa. Hawa jamaa wengi wanaua watu, wanakuja kuchukua vitambulisho yetu, wanachukua passport, aenda Amerika, aenda apige bomu hapo. Wakiangalia ni passport ya Kenya, watasema ni Wakenya wanalipua mabomu huko. And I'm saying the truth. Mheshimiwa Duale, wakati nilikuwa DO, nilikuwa DC kule Kamkunji, Duale waziri anatembea akiambia watu kwamba mimi sitaki watu wapate vitambulisho. Yeye mwenyewe wakati wale magaidi walikuwa wanapiga mabomu Eastleigh Nairobi, Duale mwenyewe Duale anipeleka kotini kama mimi nadanganya. Duale mwenyewe alienda Eastleigh akaongea na Kisomali akaambia terrorist kwamba msipige Eastleigh, watu wetu wanakaa Eastleigh, mkitaka kupiga mabomu enda mkapiga Machakos. Sasa alisema hivyo. He said. Sio mimi nasema uongo. Kwa hivyo when you say these things, sitaki watu waseme kwamba unapata viongozi wa Kale wananipiga piga. Mimi siongei juu ya Ruto kwa sababu ni Mkale. Naongea juu ya Ruto kwa sababu ni rais wetu wa Kenya. Na lazima aambie ukweli ama namna gani? Kwa nini Wakale peke yenu mnakuja kuwa president? Vile mnachemuka hivi na mimi niko pesa ni waona. Sisi tuende council basi. Ruto ndio wewe mtakuwa yeye tuone kama atachaguliwa. Atachaguliwa? Hawezi chaguliwa. Tukimwambia hivi tunamwambia because the president of Kenya.